Kwa maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo ya mabonde. Mjumbe mmoja akazungumzia Jangwani, lakini yako mengi tu, sio Jangwani peke yake. Tunachohitaji ni usalama wa wananchi wetu, na mnakumbuka toka enzi za RC Makamba alishazungumza sana na akaenda pale, kukatokea mtafaruku fulani, lakini yaliyotupata mnajua yaliyowapata wananchi pale. Kwa hiyo tunachohitaji ni usalama wao, na kama walishapewa maeneo wanatakiwa kwenda. Kwa hiyo serikali inapoamua kufanya jambo inafanya kwa ajili ya faida ya watu wote pale, ni faida ya serikali na faida kwao pia. Tusingependa watu waingie katika matatizo ya kuugua kila siku malaria, leo mara amesombwa na mafuriko. Kwa nini tusizingatie tu kile ambacho serikali imetaka? Kama kuna shida iliyotokea, lazima kuangalia wakati tunawaondoa pale, wapi tulikosea, kwamba kuna wengine wakakosa viwanja, lakini kwa asilimia kubwa kulingana na kumbukumbu zilizopo, karibu wote walipata. Kuna waliouza, kuna wengine hawakutaka kwenda kule wakaamua kuachia. Sasa unapofikia katika stage ya namna hiyo, huwezi kuendelea tena na kucheza cheza na maisha ya watu. Kwa hiyo lazima amri ikishatolewa watu wazingatie, ni kwa faida yao, na kama ni suala la uendelezaji, lazima waendeleze maeneo ambayo si hatarishi, na kwa hiyo lazima pale sheria zote zinaangaliwa. Sheria ya mipango miji itaangaliwa, sheria ya mazingira itaangaliwa. Kwa hiyo lazima haya yote yaende sambamba ili kuweza ku